Nikapata job, sasa nilikuwa na support babangu, natuma namtumia mpaka pesa ya sabuni.
Mhm.
So hivyo, so ndio nikakuja nikapata ball 2019, ilikuwa ile boyfriend na girlfriend.
Mhm. Mhm.
Na sasa nika move on, jamaa hakuwa responsible, mi nika move on juu bado nilikuwa job.
Mhm. Na mlikuwa mnakaa na yeye ama ilikuwa tu bado hamjaoana?
Hapana. Ile
Mhm.
so mi nika move on juu bado niko job.
Mhm. Mhm. Na ume move on kama uko umepata mtoto ama bado huku umepata mtoto?
Kama nimepata mtoto.
Mtoto ulipata 2019.
2019.
Mhm.
Nikapata na njia ya kuchinjwa theater, na nikapata boy.
Mhm. Mhm.
Although mimi nikaendelea na maisha tu, nika heal, nikakuwa poa.
Mhm. Mhm.
So last year
Na the reason, okay, reason ya wewe na boyfriend yako kuachana ilikuwa nini?
Hayuko responsible.
Hakuwa responsible. Okay. Hakuwa anashughulikia mtoto ama ni vitu kama nini?
Hakuwa responsible, wacha tuseme hivyo.
Mm. Okay, in full hakuwa responsible. Okay. So after sasa umepata mtoto na ume move on peke yako.
Nime move on peke yangu, nikalea, nikarudi job, nikafanya job.
Mhm. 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 Mhm.
So ndio last year nikakuja nikapata boyfriend mwingine.
Okay.
Tuko niko na mtoto, ako 1 year and 3 months.
Ukiwa na mtoto. Sasa mtoto wako mwaka gapi? 1 year and 3 months. Aha.
So nikapata boyfriend. So huyu boyfriend alikuwa ni mtu wa out. Leo tuko Thika, kesho ni Ruaka, hivyo sasa every weekend ni out, out, out.
Mhm. Na uko na mtoto?
Niko na mtoto, niko na msichana kwa nyumba.
Mhm. Au ulikuwa na house girl? Aha.
So mimi nikaitikia kuendanga out. So ikafika time nikaona afadhali nikae na mtoto for some time juu nimemtupa juu everyday niko kazi na Sunday na Saturday niko out zangu.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi nikasema nitulie, so nikaanza kuignore huyu jamaa. And then the same week alikuwa amenipea pesa ya nyumba.
Mhm.
So mi nikasema wacha nimuignore kidogo tu.
Mhm.
Ah, ilikuwa hivyo.
Na hiyo time ulikuwa unakaa wapi?
Hata nilikuwa nakaa huko side za Kawangware.
Kawangware na bado ulikuwa kazi?
Ndiko nilikuwa kazi huko.
Aha. Oh, so after kumuignore nini ili happen?
So nikamuignore, nikamuignore. So jamaa alikujanga late usiku.
Mhm. Mhm.
Kukuja saa unajua hatujakosana. So mimi hapana, kila mtu alikuwa kwake.
Mlikuwa mnaishi pamoja ama? Mhm.
Ah, mimi nikafungua nikafikiria si hana hatujakosana, hana ubaya na mimi.
Eh.
Ah, kufungua mimi niliona tu ametoa wembe.
So huyo ni sasa mmeachana na ex, uka move on na ukakuja ukapata huyu sasa tunaelezea story yake.
Boyfriend sasa.
Mhm.
Sasa akakuja akatoa wembe.
Mhm.
So wembe sasa hiyo kitu ilinishtua juu mimi sikuwa namjua hivyo.
Mhm.
Tulikuwa tu marafiki wazuri, tulikuwa tunakaa tu poa, but ile kitu alifanya sasa ndio alitoa tu wembe.
Wembe ya hii ya kawaida. Aha.
So alikuwa anataka kunikatakata ile kidonda ya uzazi ndio nisiende mahali na mtu.
Wa?
Aliniumiza vibaya by the way.
Na alikukatakata?
Vibaya sana.
Like alikushika akakatakata hiyo nini ya CS?
Alikuwa violent hivyo sasa sana.
Aha. Was it the first time mama alikuwa okay, to be violence, is it the first time mama?
Ilikuwa first time.
Na the reason alifanya hivyo ilikuwa ni nini?
Ni ati nisiende out na mtu mwingine.
Mhm.
Kama sasa ni kukaa kwa nyumba, nikae kwa nyumba kabisa.
Wa? Na bado hamkuwa mnaoana, mmeoana?
Hatukuwa tumeoana.
Na after alifanya hivyo ulifanya nini?
So aliacha ameniumiza na mtoto.
Ulikuwa peke yako kwa nyumba ama? Mhm. After alifanya hivyo ika Mhm.
So alifanya hivyo, yeye akaenda, akaniacha nikibleed huko na nikajaribu juu hata nilikuwa na shout lakini neighbors hawakuwa wanasikia juu ni late at night.
Mhm. Mhm.
Nikajaribu nikang'ang'ana, nikajaribu nikatoka nje, mtoto akaanza kulia, nikaenda
Mhm. Mhm. Sa hiyo asha kukatakata na umetoka nje.
yeye ameenda,
Asha, oh, alikukatakata na akatoka akaenda. Akakuacha ukibleed. Oh, pole.
Nikajaribu nikang'ang'ana, nikaita neighbor, ndio akakuja sasa wakanipeleka hosi, tukaenda tukaripoti.
Mhm. Mhm. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kitu 12, 12.
Usiku ya saa ngapi? Usiku. Na hakuna mtu yeyote alimfikia ama alishughulika kumfikia mahali ameenda ama hakuna mtu alikuwa anajua?
Alipotea kabisa mpaka kwake.
Aha. Sa umepelekwa hosi usiku.
So nikapelekwa hosi, tukaenda tukaripoti, tukaambiwa turudi tena, naenda naambiwa rudi kesho ndio upewe askari.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi kitu tu nilifanya solution ni kuhama huko, nikaenda mahali mgeni.
Ulienda polisi na ukamstaki, hakuna sheria yoyote alichukuliwa?
Hakuna sheria, hata yeye alikuwa anasema mi niko na pesa. Hata ukienda kushtaki bado nitashikwa siku 2 na nitoke.
Mhm. Wa?
So
Kwa hivyo ukiwa na pesa inamaanisha unafaa kudhulumu wengine, lakini hiyo ni baya. So alinini, after umeshughulika na hiyo ulienda hosi na ukapona, ulitibiwa na ukapona.
Nilienda nikatibiwa.
Na mhm.
So early this year ndio ikanisumbua sana tena. Kidonda imeanza kunisumbua.
I hope atawatch hii video na atasikia na atajiangalilia, ajue hakufanya vizuri. Ningependa uangalie video pale, nini ile kamera pale. Unaweza mwambiaje kama ni wewe, like hiyo kitu yenye alikufanyia unaweza mwambiaje?
Nilimsamehe lakini juu nilijaribu kushtaki, ikashindikana. So nikamsamehe, aliniharibu karibu, aliniharibu ni kidonda ya milele, aliniharibu kabisa. Ni kitu inaishingi ikinisumbua all time.
Na alirudi tena ama ushaimuona?
Mi tu nilifanya, kitu nilifanya tu ni nilihama huko. Juu hata maybe atarudi tena.
Yeye ndiye alifanya uhame.
Yeye ndiye alifanya nihame.
Okay, na after kukufanyia hivyo hakurudi ama hajawahi kupigia simu?
Hakurudi, hata hatujai ongea tena.
We mwenyewe hukujua sababu kubwa yake kukufanyia kitendo kama hiyo. Ulikuwa ni nini ilifanya ati ifikie kuwa ati atachukua hiyo wembe na akukatakate?
Ilikuwa tu hiyo kumlenga.
Kumlenga peke yake.
Hiyo tu kumlenga.
Si eti ni makosa alikupata nayo ati tunaweza sema alikupata na makosa.
Hapana, mimi tu nilisema nitaka kukaa kidogo na mtoto tu. Hiyo tu una make mind.
Na bado anaishi huko Kawangware?
Aki sijui, sijamfuata. Simfuatangi hata.
Hakuna hata polisi mmoja alifuatilia hiyo kesi aende?
Hakuna hata.
Hadi wa leo.
Hadi wa leo.
Lakini tuseme tu mahali yako Mungu anamuona kwa kitendo yenye alifanya. Sa umeamua kutoka Kawangware na ukahama, ulienda wapi?
Nilienda Jogoo Road. Bisa nikaenda huko, niliacha nimeuza kila kitu kwa nyumba. So nikakuja January, nikahamia Jogoo Road. Kukaa Jogoo Road hata
Bado unafanya kazi?
sifanyi kazi. Juu sasa kidonda ikaanza kunisumbua kutoka hapo. The same same thing babangu naye akapata accident.
Oh, pole.
Ikakuwa sasa imekuwa ngumu kabisa. So hata nikipata stress ina expressiwa na kidonda.
So uko na stress ya babako plus uko na stress yako ya kidonda.
Na niko na So ikanisumbua, nikaenda Mama Lucy, nikalazwa for a while. So kuna mdem nilikuwanga nimewekea cooker. So ndio nimalizie bill ya hosi, nikachukua hii cooker, nikapeana kwa loan on items.
Eh, nazijua.
Nikachukua 10K. So kuchukua hiyo do ndio imekuwa ikinisumbua by the way. Sasa huyu msichana amekuwa akinithreaten vibaya sana.
Msichana juu ya aha, ilikuwa.
Huyu hiyo cooker yake akakuja akachukua, but sasa tukaachana juu ameona nilikuwa nimetoka hosi nimeonyesha document. So ikakuwa ni mimi nitamlipa. So sijakuwa ile job ile stable ati nitaweza kumlipa hiyo 13K. So akakuwa akinisumbua, akatuma picha zangu kila mahali, ni kupotea nimepotea juu nilihama kwa groups, kwa groups alinitrendisha.
Alizituma wapi, kwa Facebook ama?
So mpaka
Na alikuwa anajua chenye unapitia?
ajui.
Hakuwa na huku umemwelezea?
Ni anajua, si ati hajui, alikuwa hata anaambiwa. So ikafika time mimi nikatoka hosi, kutoka hosi. Sikumaliza hata nini wiki 2 nikafungiwa hao.
Sa Jogoo Road na exactly Jogoo Road wapi?
Jogoo Road.
Oh, sawa. Okay, ukafungiwa hao.
Kufungiwa hao, so nikaanza kutafuta mtu wa online tu ani accommodate.
Okay.
So akani accommodate, nikapata mama mwingine hapo, akani accommodate, kuni accommodate hata hatukuwa tumekaa 3 weeks nikapata job. Tukuwa tumekaa 2 weeks and some days. Mi kupata job. So yeye anajua yes, hii kitu inanisumbua, hii pesa hii msichana inanisumbua sana.
Yeah.
So mimi nikamwambia wewe acha mimi nitoke niende nianze kujipanga, nikijuanga vile nitalipa huyu msichana.
Na bado kidonda haijapona.
Haijapona. Hai, huyu msichana wakaanza kunitrack. Kunitrack sasa akapata namba ya mwenye tuko karibu na yeye. So akaanza kumpigia. So sijui deal gani walichoranga. Huyu msichana nakwambia vile time nilikuwa namwambia niende nitoe vitu zangu, alinichapanga vibaya sana. Nilikuwa masaa ya 5 asubuhi. Juu nilikuwa nataka nitoe vitu na niende job. Na ndipo nilikuwa na mtoto kwa mgongo. Alinichapa mpaka alikuwa ananichapa mpaka na sigara huko kwa macho.
Kwani alikuwa anavuta sigara?
Alikuwa anavuta sigara na kula miraa hapo. Alikuwa anatumia yani pombe pia kila kitu. So mi vile tu ni brother yake akagonga mlango. So mi vile aligonga mi nikatoka nikaacha mtoto.
Wa? Aha.
Mi sasa kutoka ndio nikaanza kushout sasa, watu wakuje, watu wakuje. Alikuwa ameniumiza sasa nikapelekwa hospitali. So kupelekwa nikaenda nikatibiwa huko, nikarudi Mama Lucy tena. Nikatibiwa sasa nikakuwa sina mahali ya kuenda. Huyu msichana amekataa na vitu. Mara ananiambia ati hizo wiki 2 umekaa hapa huku kwangu si lodging, ukuja na 500 per day hizo siku zote.
So ni mwenye alikuwa accommodate sasa? Anakuchapa?
Ndiye amenichapa.
Si yule
Wameongea na huyu wa loan, eh?
wa kuka?
Wameongea na yeye sasa huyo wa kuka anichape. Akanichapa vibaya sana.
Walikuwa wanajuana?
Walijuana hiyo kunitrack sasa hiyo akaona yeye ndiye ako karibu na mimi.
So umeenda hosi na akachukua vitu zako na mtoto saa hiyo?
Eh, alikataa nazo hata Sasa nikachukua mtoto, niko naye kwa mgongo bado, hata mama Lucy. Ndio sasa nikaenda daktari mmoja ndiye alinichukua akanipea mahali ya kukaa. Eh. Alinipea mahali ya kukaa.
Na hakuna hukuenda kuwastaki ama?
Nilienda kushtaki, but hiyo polisi akani encourage, akaniambiaje, "Ona si amekuweka 2 weeks and some days, ungekaa wapi? Vitu zako ungeweka hapo nje kwake kama hamngejuana na yeye. Kwa hivyo acha kumpeleka mbele juu alikusaidia at some point."
Na si alikuchapa, hukumwelezea amekuchapa?
Nilimwelezea, hata alikuwa na mpaka jicho nilikuwa nimefura vile sasa nichoma na hiyo nini ilikuwa imefura. So akaniambia acha na yeye, we just move on. Hivyo tu akaniambia hivyo, tukasikizana na hiyo daktari, tukaongea, akanipeleka counselor. So nikaanza hapo maisha.
Sasa daktari mmeenda mmeanza maisha na umekaa na daktari. Ulikaa na yeye for how long?
Alinipea place ya kukaa, but sasa hakunipea anything, sina nguo, sina nini. So ndio nikaona nikapatana na madam anaitwa Joyce, ndiye tukajuana na yeye online. Nikamwelezea situation yangu, nikamwambia mimi niko na mtoto mdogo, mtoto wangu sasa hii ameanza kuwa na kifua. So nikamwelezea, akasema wacha nikuje nione. Akakuja akaona condition, ndio sasa akanichukua.
Okay. So umetoka hapo na mkapatana na Joyce online. Ukatoka kwa daktari ama?
Eh, nikatoka kwa daktari, sasa ndio Joyce akanipea place ya kukaa.
Aya, ukitoka hapo ulienda wapi?
Nikakuja, sitaweza kudisclose juu ya hiyo msichana mwenye ananifuata. So najaribu kujificha juu ya mtoto. So nikakuja akanipea.
Hadi wa leo anakutafuta?
Ah, ananitafutanga.
Huyo wakuka?
Eh, vibaya sana. Nini?
Sasa after kutoka huko kwa daktari ilikuwa ni mwaka ama?
Ni mwaka, last month hata.
Ndio Umehama?
Eh. Nikahama sasa nikakuja na huku. Mtoto akanipea hiyo place ya kukaa.
Sahii unakaa hapo?
Sasa nakaa hapo.
So na sahii sasa unaweza describe uko aje sahii?
Najaribu kuheal juu vile naenda tu nikiongea na watu, naenda tu nikiheal pole pole. Eh, hivyo tunaenda tu ng'ang'ana tu, lakini naomba Mungu sana.
Mungu atakusaidia na utaheal. Hakuna kitu yenye ina happen. Okay, kila kitu iko na mwanzo na kila kitu iko na mwisho. So hiyo yote unapitia itakuja kuisha. Ni usaidizi gani ungetaka mtu mwenye anawatch hii video akusaidie?
Kwanza hiyo dem, hiyo do, hiyo 13K inanisumbua tu kichwa all time. Sasa ningepaka mtu anisaidie tu nilipe hiyo, ni hivyo. Juu hata siwezi sema mahali niko juu sitaki anifuate.
Hebu ambia mwenye anawatch ni ngapi?
13,000.
13K. Hakuna kitu ingine ungetaka mtu akusaidie?
Labda job, rent, kama kuna usaidizi yoyote, making new friends, tashukuru sana.
Okay.
Yes.
I know, najua tu viewers wangu ni watu wa huruma, watu wanapenda watu. Kama uko hapo na unawatch hii video ya Diana na ungetaka kusaidia Diana, unaweza mtumia chenye tu uko nacho. At least manage kulipa hiyo deni yenye inamsumbua na huyo msichana aache kumtrack. Na pia kama uko na kazi unaweza mpea kazi, kazi yote tu yenye uko nayo, hajakataa kazi yoyote. At least aweze kulea mtoto wake na aweze kulipa rent, na Mungu atakubariki kama uko hapo. Anything yenye tu uko nayo unaweza tu msaidia nayo, hajakataa hata kama ni 50 bob yenye tu uko nayo atashukuru sana ukimsaidia nayo. Unaweza peana namba yako ya simu?
0798 78 6247.
Hebu rudia tena.
0798 78 6247.
Hiyo namba Diana amepeana hapo, ukimtumia kitu yoyote yenye utamtumia itaingia kwa namba yake. Jina ni Diana nani?
Diana. Wanja.
Diana Wanja. Itaingia kwa Diana Wanja, hiyo ndio namba yake.
Vile naweza taka kuambia watu mwenye anani watch ni kama umepitia story kama yangu, rape, ambia mtu atokezee aongee, juu vile tu unaongea ndio unaendelea ukiheal. Mwenye anaweza nisaidia, akinisaidia nilipe hiyo deni hiyo msichana, na ni vile hata ni vibaya, sina amani. Mtoto wangu hana amani juu nakaa saa yote nashtuka nashtuka. Nikienda mahali sina amani yoyote. Hata job pia ukikuwa na job poa unisaidie, hakuna kazi siwezi fanya. Naomba pia unaweza, kama wewe ni counselor, unaweza nipigia tuongee, tufanye we make new friends, na nitashukuru sana.
Pia naweza taka kuendelea na masomo, nilifika form 4. Pia naweza taka sana kusomea microfinance. Pia kama uko na uwezo unaweza nisaidia. Unaweza nipata kwa namba yangu 0798 78 6247. Asante sana.
That was Diana's story. Umeisikia, kila mtu ameisikia. So kama uko hapo na hujasubscribe kwa hii channel, make sure umesubscribe, share, like na ucomment hapo chini kuhusu hii story ya Diana.